Mimi nimekuja hapa kuambia Wakenya kwanza, tunaelekea uchaguzi wa 2027. Mwaka mmoja umebaki sasa hivi tuende 2027. Na saa hii ile kitu tunatafuta kama Wakenya, hatutaki uongo. Hatutaki watu wasimame kwa magari wakisema uongo. Tuko na kiongozi mmoja anaitwa Daktari Fred Matiang'i. Daktari Fred Okengo Matiang'i. Wangwana, nataka kuwaambia Wakenya, Wakamba, Wakikuyu, Wajaluo wenzetu, Waluya, watu wote ambao wako kwa hii Kenya, nataka kuwaambia tuko na kiongozi anaitwa Daktari Fred Matiang'i. Daktari mmemuona akifanya kazi katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Mmemuona akifanya kazi katika uongozi akiwa cabinet secretary wa Interior. Mmemuona akifanya kazi kwa ministry zote ametembea. Hakuna corruption, ni mtu straightforward, anatreat watu fairly. Wangwana, jameni, ndio tukomboe hii nchi. We should not vote in President William Ruto again. Let us remain as a one term. Tusimame na one term. Tulete Daktari Matiang'i kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mandugu zangu kutoka nchi zote kutoka kaunti zote za Kenya, na kuja kuambia tukuje tusimame nyuma ya Daktari Matiang'i, tusimame na yeye, ni kiongozi mzuri. Akiwa Interior mliona alichapa kazi, akiwa education for the first time in history alifanya mtihani ya Kenya haikuibiwa. For the first time in history alitutoa analog akatuleta digital. Jameni, sasa hivi tuko na rais ambaye hatujui kama ni rais ama ni nini wa Jamhuri ya Kenya. Anadanganya mchana peupe, anadanganya watu. Kama juzi mliona Nyota Fund, alikuwa ameambia vijana analeta 50,000. Alifika pale akageuka akasema ati sloti ya kwanza inakuja 22,000. Jameni, he is a liar, we know him. Dr. Fred Matiang'i ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anatreat watu equally, ni mtu ambaye anajua kuongoza nchi, ni kiongozi nyinyi wote kama Wakenya mumeona na kila mtu mnaona Dr. Fred Matiang'i anatosha. Ako na vijana wake wa mkono. Tuko na mbunge anaitwa Anthony Kibagendi. Kenya mzima iliona vile alikuwa anaambia huyu jamaa ambaye anaipia watu kutoka SHA. Wakenya wote waliona. Duale, Wakenya wote waliona vile Anthony Kibagendi alifanya maneno yake. Mandugu zangu, tushikane, tusukume Daktari Fred Matiang'i. Na huko Kitutu Chache tunasema wale watu wanakuja kusema ati oh, ati Kibagendi sijui amefanya nini na nini. Mimi nataka kuambia Kibagendi Kitutu Chache ni tutam, wapende wasipende. Kibagendi ni Kibagendi ni Hapa sijakuja peke yangu.
Tutam. Tutam.
Sijakuja hapa peke yangu. Nimekuja na wakubwa wangu, tumekuja hapa na wazee. Nataka tupee mzee mmoja nafasi aongee maneno kuhusu uongozi wa Kenya na kiongozi Daktari Matiang'i. Karibu.
Asante sana kijana kwa kunipatia nafasi. Na kwanza wacha ni shukuru sana kwa sababu Mungu alifanya maajabu. Mzee Raila Amolo Odinga alizaliwa Kisii na pamoja na Ida, hii ni Kongole. Sisi wazee wa huko chini walisema ya kwamba ng'ombe imetosa kule kwa hivyo nitoka kwa kusema kongole kwa ule mama ambaye alimzaa Mama Ida pamoja na mzee Raila Amolo Odinga, ambao bado tunaomboleza na tutaendelea kuomboleza. Na niseme juu ya siasa 2027. Mimi natoka jamii ya Wakisii na mimi ni kama Fredrick Okengo Matiang'i ambaye hana ukabila, ambaye alipatiwa kazi Kenya hapa akafanya kazi ambacho ni kielelezo kwa nchi yetu yote. Na vile kumekucha, siasa tunaenda kukua naye sio ya mara mbili, tuko na farasi mbili, Jubilee versus UDA. Na vile sisi tunakaa sio kitu ya kuanza kubahatisha. Hasa nisema kutoka upande wa Kisii hatutakuwa na mtu mwingine pande ile. Vyama vyote vyote pia vitakuwa ndani ya Jubilee, na Jubilee itakuwa ndio serikali ambayo inakuja, sio maneno mara mbili. Na vile inakuja, hatutaki kuambia maneno ile ya kwamba ati mimi si kuua watu, si kuweka watu ribayara, alau mimi naenda kuleta maendeleo Kenya, naenda kutenga kutenga na kutengua. Hiyo maneno sio maneno ambayo inakuwa ni mzuri. Matiang'i ni mtu ambaye anaongea maneno machache na kazi yake inakuwa ni kutenda kazi. Na yeye mwenyewe vile anakaa sio mtu wa kwenda kuambiwa, ni mtu ambaye anajua. Na ana watu wa kumzingira kando ambao wanamnyang'anya. Yeye anataka kufanyia Wakenya kazi Kwa miaka ile ambayo atafanya, kama kuna hiyo tu mnasema, wasema tu baada ya kuona nini Matiang'i atakuwa amefanya kwa kumaliza ile miradi ambayo walitenga na kutengeneza na Uhuru Muigai Kenyatta. Na kama kuna mengine tu pande hiyo ambayo inakuja hatujajua. Tunajua kwamba wale ambao nakuwa ni wakili kama Bwana Anthony Kibagendi ambaye ako upande wa Fred Okengo Matiang'i, hiyo sio kusema ati hatakuwa na two term, ni lazima hiyo, na mwenye yote atakuwa kwa laini yetu atapata nafasi hapo. Kule kwetu Nyamira tuko na by elections tatu. Tuko moja inaitwa Nyansiongo Ward, tuko na moja inaitwa Ekerenyo Ward, kuna ingine inakuwa Nyamaiya Ward. Kama mnataka kufanya experiment, wacha muone kivimbi ambayo kinakuja 27th of this month.
Exactly.
Na vile inakuja ndio mtajua ya kwamba mwelekeo wetu ni mmoja, sio mara mbili. Na wenzetu wacha tupendane, siasa ikuwe ni siasa ya ukweli, sio ya kudanganyana, sio ya kuuana, sio ya kusema ya kama abduction itakuwa. Na wale watoto ambao waliwapotezwa wakati watu wameficha, wacha waachiliwe vile watu wa vijana wale ambao walikuwa Uganda waliachiliwa, tupate hao watoto waende kwa wazazi wao wakae huko. Kwa vile inakaa mtu ambaye ni mwerevu sana Kenya hii, Profesa Kithure Kindiki, mtoto wa pasta, anakuja anatanganywa kwamba ati anawekewa kule ati yeye ni yes man. Aangalie mapema na asikuje kupimwa, kwa sababu vile watu wamekaa, sisi ni watu wa nyumba moja. Tunameambia kwamba yeye kwa sababu hana chochote alikuwa appointed mapema, atanyang'anywa kiti kichukuliwe upande mwingine. Na vile kunakaa, hatutakaa hivyo tu. Na vile mnajua sisi wa Kisii ni watu ambao tulitenga kutoka kwa nyumba ya Bantus, kwa sababu sisi tu ndiye tuko upande wa Nyanza na Wasuba ambao wamekuwa assimilated na watu wa kutoka Kianja kule Wakuria. Tutarudi kwa watu wetu wa Kikuyu, wa Embu, wa Meru, tukaa kwa nyumba moja, na kwa serikali ambayo inakuja ni yetu bila kunyang'anywa, kwa vile inakaa na vile tumeona vile inakuja. Asante sana kwa kunisikia.